From wherever you're watching us from. Welcome to another episode of the WeeklyWrapup here at PMTV. On this show, we break down all the stories that have been making headlines throughout the week. Na kama kawaida, I am your host, Christabel Njeri, and I do not do this alone.
Naam, ujambo mtazamaji wa runinga ya PMTV Kenya, karibu ndani ya kipindi chetu leo hii cha kila mwisho wa wiki, siku ya Jumamosi tarehe 1 mwezi mpya, tunasema happy new month popote ulipo. Nafahamika kama Ntondona, kama kawaida, unajua tukiwa hapa tunakupatia zile habari za siasa ambazo zimetendeka wiki nzima tangia siku ya Jumatatu. Sijui wiki yako imekuwa namna gani, Jerry?
Yangu imekuwa salama. It's been quite eventful. First of all, with the Thursday we had the presidential address ambayo kulikuwa na lot of drafts around it ama rumors surrounding it, wengine wakispeculate cabinet reshuffle, wengine waki probably pia tukiexpect probably he will make some major announcements, but probably hakumeet, tuseme ni rumors ama ni standards at this point. It's been quite an eventful week, but we're grateful we're here.
Na bila shaka kama anavyosema Njeri ni kwamba Rais William Ruto siku ya Alhamisi ama ukipenda Thursday aliweza kuhutubia taifa kwa ile ambayo tunaita pale State of the Nation Address akiwa katika ikulu kule katika kaunti ya Nairobi, ambapo alizungumzia masuala mbalimbali, lakini cha muhimu ni kwamba alisema tarehe 12 mwezi huu wa Agosti the president will be leading the nation in what he termed as the national conversation, or rather what he terms as the Kenyan Post Vision 2030 Transformation Agenda, ile ambayo ni blueprint ya kuweza kuanzisha sasa ku make sure kwamba taifa la Kenya pia linaweza kuboreka kiuchumi ahead of 2030. Kumbuka Jerry, kwamba Vision 2030 iliweza kuanzishwa na hayati rais wa tatu wa taifa la Kenya Mwai Kibaki mwaka 2008.
So remember, we can say we are kind of 3 years, 4 years shy of 2030, which means we have a very little time, probably wakati mdogo sana, where Kenya will be able to end or rather culminate the Vision 2030. Now, according to President William Ruto, the national conversation that will be started on August 12, 2026, it is set to bring people, or rather every person in Kenya, including the youths, people with disabilities, every county, just to make sure that in this next development agenda, which was again speculated by former Deputy President Rigathi Gachagua as Vision 2060, that it actually meets the success that Kenya deserves at this time. We've had President William Ruto saying that Kenya has lagged behind with countries ambao we were at par with them. No, some of the, actually that is where the Singapore dream was born, where Ruto always compares Kenya with Singapore, depending on our development, that we started development at the same time.
Bila shaka na ni swala ambalo Wakenya wengi walikuwa wanafikiri kwamba Rais William Ruto huenda akazungumzia masuala tofauti tofauti ambayo Wakenya wanahisi kwamba ni masuala ya kihitaji kuweza kuzungumziwa katika taifa la Kenya. Nilikuwa naangalia pia Vision 2030 yake hayati Mwai Kibaki ambaye alikuwa ameianzisha mwaka 2008 pale 2008 pale, nikaona kwamba nia yake pale ama madhumuni kuu ya kuanzishwa kwa Vision 2030, cha kwanza kabisa ilikuwa ni kuweza kuboresha zile tunaita pale viwanda katika taifa la Kenya, na pia swala nzima la kuweza kufanya taifa la Kenya liwe la middle income nation in Africa, na pia swala ambalo rais alisema kwamba sasa hivi ni kwamba Kenya tupo katika ile tunaita pale upper middle income country ama nation, na akasema iwapo basi yeye mimi niko hapa tu kwa Vision 2030, maanake tumesalia na miaka 4 sasa. Sijui kuna vitu vingi hapa ambavyo vilikuwa Mwai Kibaki alikuwa anasema kwamba anataka zitimizwe na angependa Kenya iwe pale, lakini bado kwa mtazamo wangu kuna vitu vingi ambavyo havijafika pale. It's good to plan ahead, hatukatai kwamba ni vizuri kuweza kuplan beyond 2030, and one thing I like about President William Ruto is always a visionary leader, huwa na mbele sana. Lakini basi hivi ambavyo vilikuwa vifanyike before 2030, swala ambalo tunauliza ni kwamba zimefanyika ama ni kuweza tunasema kwamba ni kuweka chakula mdomoni ambacho hatuna uwezo wa kukimeza pale. Maanake tunaweza kuwa tuna plan sana na hatuna zile tunaziita pale strategies za kuweza kuachieve what you've been planning kama taifa la Kenya.
So I think probably What we will have done as a country is probably just have a whole analysis of the Vision 2030, how far we've gone as a country, and now from what we have not accomplished, now the vision post 2030 will be born from there. Probably conduct a SWOT analysis so that you can see our strengths, our weaknesses, the opportunities, and also the possibilities of how we have done. But now, also yesterday, on Thursday, President William Ruto also said that he has tasked several professors, among them being Hiroyuki Hino and Professor Anyang' Nyong'o.
It was in that spirit that I invited Professor Hiroyuki Hino, Professor Anyang' Nyong'o, and their distinguished colleagues to begin examining Kenya's future beyond the Vision 2030.
Those are among the professors, or rather the elite, that are actually preparing the blueprint of the post-2030 vision. We are yet to see how that it plays out. And remember, the former Deputy President Rigathi Gachagua had also insinuated that President William Ruto is set to put former President Uhuru Muigai Kenyatta as the steer leader of the national conversation. So we hope to see how it plays out, whether on August 12th, 2026, that indeed he will select the former head of state.
Tutoke hapo tuende kwenye chama cha aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua cha DCP. Ni kana kwamba sasa hivi kimepata ule tunaita pale disciple ama mfuasi mpya, akiwa ni gavana wa kaunti ya Nyandarua ambaye ametoka kwenye chama cha UDA siku ya Jumatano, ama ukipenda siku ya Wednesday, siku wiki moja tu baada ya gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata pia kuingia katika chama kile cha DCP.
So we can say we are about 11 months again shy of the 12 months shy or shy the 2027 general elections. And now we are seeing different political coalitions forming and probably political parties forming and actually realigning themselves. Now we've also seen Aisha Jumwa, who was a member of UDA, who has now again shifted to Linda Mwananchi. Definitely this is for her own personal reasons. Probably she's eyeing a seat, and now probably UDA is not the best party for her.
Aisha Jumwa alizungumza haya akiwa kule Malindi katika boma lake kule kwenye kaunti hiyo ya Kilifi, na inasemwa kwamba Aisha Jumwa ambaye alikuwa ni CS for Gender katika serikali ya Rais William Ruto pale. Kumbuka aliweza kubanduliwa mamlakani, aliweza kubanduliwa kufuatia yale maandamano ya Gen Z mwaka 2024 yaliyopelekea baadhi ya mawaziri kufutwa kazi na baadaye akaweza kupewa kazi nyingine kwenye serikali. Lakini ni kwamba sasa hivi Aisha Jumwa amesema kwamba mimi na UDA hatupatani tena, na kuna zile tunaziita pale, kuna tunazitanga pale, tuseme sijui niseme maoni ama maono kwamba huenda akajiunga na Linda Mwananchi yake Edwin Sifuna. Lakini ukiangalia zile video za hapo nyuma kidogo, kuna wakati mmoja ashai bishana sana na Sifuna. Kwa hivyo sijui, wanasema kwamba kwenye siasa hakuna uadui, kwa hivyo jambo lolote huenda likafanyika. Na alizungumza akasema kwamba katikati alipokuwa kwenye chama cha UDA Njeri, rais na chama chake waliweza kumhumiliate sana. Kuna wakati alikatazwa pia kuingia kwenye ikulu, akasema pia alikuwa anakuwa sacrifice na Rais William Ruto kwa ile aliita kwamba alikuwa anamwambia tu look at the bigger picture. Alisema kwamba hiyo ndio kauli ambayo rais alikuwa anamwambia pale, lakini mimi sisemi kitu, ndio hali ilivyo guragura katika vyama vya kisiasa, kila mmoja akivuta upande wa kwake mahali ambapo pana umaarufu zaidi. Tutakuwa tunaangalia, maanake haja announce kabisa kabisa ataingia pale kwenye Linda Mwananchi, lakini tumemwona na James Orengo kiongozi wa Linda Mwananchi pale na ambaye pia ni gavana wa Siaya. Kwa hivyo nafikiri Aisha Jumwa atakuwa anajiunga Linda Mwananchi kama speculations zinavyosema pale. Tutakuwa tunasubiri pia tuweze kukuarifu mtazamaji, lakini sasa hivi sijui maanake Aisha Jumwa alikuwa ni kiongozi ambaye ana umaarufu sana kule Kilifi na alikuwa ni mmoja wa kiongozi ambaye Rais William Ruto alikuwa anamtegemea sana kuweza kwenye siasa za huko Pwani, maanake ana usemi sana. Nilikuwa naangalia pia nikaona amekuwa kwa siasa kwa muda tangia mwaka wa 1997 pale. Kwa hivyo ni kiongozi ambaye ana umaarufu kule Pwani na huenda pia ikawa ni pigo kwa Rais William Ruto upande huo, japokuwa nasema kuna Gideon Mung'aro pale, itakuwa pia amepoteza pakubwa kama chama upande ule wa Pwani, hasa katika kaunti ya Kilifi.
Now, even as the political alignments zinaendelea kujiunga one end and the other.
Made one of the most difficult decisions of my political life. From today, Aisha Jumwa Karisa Katana is no longer a member of the United Democratic Alliance, UDA.
So again, this week we had Nairobi Senator Edwin Sifuna akitolewa kwenye CPAC committee, where he was replaced by Stewart Madzayo, Kilifi senator, and also he was again shifted to the Agriculture, Livestock and Fisheries Standing Committee in Senate. We also had his counterpart, that is Vihiga Senator Godfrey Osotsi, mwenye alitolewa bado CPAC na akapelekwa to the National Cohesion, Equal Opportunity and Regional Integration Standing Committee. So we can also say probably the government is now again ni kama wanatoa opposition from main seats of these committees, just to remind it that these committees actually they hold accountable the county government on various matters. For the CPAC, they actually hold the governors accountable on how public resources are spent. That is why we've had Sifuna, Osotsi, Cherargei, again wakiwa na umaarufu zaidi when you see governors being grilled. So it's about to be a tough one for some of these governors and also the senators.
Nafikiri nilitarajia hilo mimi, maanake haikuja kama surprise kwangu, kwa sababu ukiangalia Sifuna na chama cha ODM na Godfrey Osotsi pia hawajakuwa wakionana hana kwa hana pale. Kwa hivyo tarajia kwamba pia hili litafanyika, lakini nafikiri we should not kweli watu hutofautiana, lakini swala kama hilo Sifuna alisema kwamba walinihamisha kutoka kwenye CPAC, sasa wamenipeleka pale kwenye Agriculture na Livestock na Fisheries. Sasa angalau nitapata kusoma kuhusiana na swala nzima la agriculture pale, manake huenda ana nia ya kuwania kiti cha urais kwenye mwaka ujao.
Probably Sifuna, yeye ndiyo Sifuna anaongojea governors.
Na bila shaka mtazamaji, iwapo utapatikana kwenye barabara na utumii ile tunaita footbridge, huenda ukajipata katika hali upande mbaya wa sheria, huku maafisa wa NTSA wakizidi kufanya ile tunaita pale pedestrian enforcement operations katika taifa la Kenya.
In fact, so this week, the National Transport and Safety Authority, NTSA, launched a campaign, or rather an operation that they're calling the Pedestrian Enforcement Operation, and they're currently ongoing at the Nyayo Stadium footbridge along Mombasa Road, and currently 51 pedestrians have been arrested. I really did not know. At first, I thought it was a joke when I saw the viral clip online, but now come to think of it, personally, I think that that is something that will have been done immediately the footbridge were constructed. Now, coming down to the number of lives we've lost, accidents that have been caused, just probably at this point you can call it ignorance of pedestrians, rather of citizens not using the footbridge to cross the major roads in the country. So I think this was an operation ilianziwa kitambo, but now here we are. Remember, usipatikane na NTSA.
I think it's sisi Wakenya tuna ile tabia ya kuzoea vitu ambavyo si vya kuzoea pale. Maanake unapata hiki hakijakubalika kisheria, lakini sasa sisi tumekizoea kama ndio maisha yetu ya kila siku. Kwa hivyo nafikiri ni swala nzuri la NTSA kama njia mojawapo ya kuweza kupunguza visa vya ajali katika taifa la Kenya. Maanake most of these cases unapata kwamba ni pedestrian tu ambaye alikuwa anavuka kupitia kwa barabara na kuna ile footbridge. Pia umeonya wale ambao wanatembea katika maeneo ya hadharani kule kwenye barabara wakiwa na zile headphones na hivyo vitu vingine vyote ambavyo vinaweza kufanya wewe kuweza kujipata katika upande ule mbaya wa kuweza kuhusika kwenye ajali ya barabarani. Kwa hivyo nafikiri pia it's a collective, ile tunaita pale collective responsibility ya kuweza kuhakikisha visa vya ajali vinapungua katika taifa la Kenya. Sio tu, si lazima ulazimishe upitie kwenye ambapo kunafaa basi.
And also think it is becoming more effective now that children have broken, probably they are on holidays. So remember, as a parent, you have a responsibility of actually teaching your child what is right. One, kuzuia the accidents, and also second, to make them responsible human beings and responsible citizens of our country.
Na ni mwezi mpya wa Agosti, tarehe ni 1. Leo Njeri umeniambia kwamba kuna sikukuu ya sherekewa leo.
Today being the 1st of August 2026, kindly, it is Happy Girlfriend's Day. If you are a girlfriend, if you're a woman and you have a girlfriend, celebrate them. And also for the men, if you have Female friends, or rather female counterparts in your life. Just celebrate them for being girlfriends. They're just girls.
Nafikiri Girlfriends Day ukitafsiri vizuri kwa Kiswahili ni siku ya marafiki wa kike duniani. Basi wanaume bana, tushikilie mada ya siku. Leo hakuna mpeleka maua pale. Ni siku ya wanawake wanawake. Ama umesema nini?
No, they're just girls. Celebrate them. You have a female in your life. Just do it.
Bila shaka happy Girlfriends Day wale ambao mko pale je mnatazama, tuwapenda sana. Lakini kabla tuondoke, kumbuka hiki kipindi kimeletwa kwako kwa hisani ya playmaster.co.ke.
Remember, if you do not have data, worry not. You can use our SSD code, that is *265#, and you're able actually to experience the various bonuses that we have weekly on our platform.
Niwakumbushe kwamba tunapeana Nissan Note 3, tushapeana moja, mbili zimesalia, huenda ukawa ndio mshindi ambaye unafuata unaotazama pale. Ingia pale kwenye site ya kwetu ya playmaster.co.ke, cheza basi tunaita pale casino kwenye Royal Win, alafu utakuwa unajipatia nafasi ya kuweza kujiondokea na ufunguo wa gari aina ya Nissan Note.
Remember, you can also take this opportunity to be the newest car owner in town, courtesy of playmaster.co.ke. Remember also, betting is not allowed for people under the age of 18 years. Remember to bet respectively, or rather responsibly, here at playmaster.co.ke. Christabel Jerry, and this is PMTV.
Anton Ndolo na hii ni PMTV Kenya.